Wala sio mtu anavunjika moyo, ambao hata mimi na appreciate sana kuwa ni mtoto wangu Meena Ally.
Tigo Fiesta 2018.
Muhaimina ni mbunifu, mchangamfu na ni muwazi.
Katika makuzi yetu sisi tuliishi pamoja muda mrefu tangu tukiwa wadogo, na Meena alikuwa anasifika sana. Actually sio Meena peke yake, tulikuwa tunasifika sana kwa kupewa sifa, huyu anaongea sana. Yaani Meena alikuwa ni huyu anaongea sana na mimi nilikuwa ni huyu anaongea sana. Kwa hiyo sisi ni watu ambao wa kuongea sana. Hiyo ndio sifa kubwa tulikuwa tunapewa. Meena tangu mtoto alikuwa ni mtu wa kuongea sana muda mrefu, yani akitaka kuongea kitu chake lazima ahakikishe kwamba ameprove point yake. Huwezi kumkatisha katikati hajamaliza ku prove ile point, aondoke, na wewe pia hutaondoka.
Nimewambia hii documentary ni story of a hustler. Si peke yangu. Ni Sesam pia. Sesam, please come here. Watu wengi ambao wameona documentary yangu nikiwaonesha ama nikiwaonesha teasers wanauliza huyu ni production company. Ni nani ambaye ameshoot? Guys, it's one man. Sesam, that's it. Mnataka kumjua Sesam ni nani? Sesam alikuja Dar es Salaam kama mpiga picha wa MC Pilipili wakati MC Pilipili anaanza stand up comedy. That is who he is. A regular person who turned into something so big na akatengeneza kitu kikubwa kama hiki. So I want to say thank you. Amekuwa mvumilivu kwangu sana. Wakati yuko Zanzibar alikuwa anapata shida babangu, babangu naye ni director sasa hapo. Hiki usishoot kile shoot. Kila siku ananipigia simu, mshwa wako vipi? Lakini ika happen. And last I want to say thanks to my family ambao wamenisupport. My family simaanishi tu baba yangu, mama yangu. Mimi ni mtu ambaye nina familia nyingi nje ya wazazi. Kuna mashabiki zangu pale, Meena Lovers, thank you. Frida Amani, sijui nianzie wapi, sitaanza. Achana mimi. Nash, Huruma, wote, Shafik, good luck ambaye tuko pamoja siku zote. Hatib, wote nawashukuru nyinyi, familia yangu, na mmeweza kunisaidia sana. Lakini mwisho kabisa, I would like to say thank you to Allah the Almighty, Mungu ambaye ndo amesababisha nitoke huku kote mpaka leo niweze kuonyesha documentary yangu hapa. Mungu ambaye ameniinua from the first day. Naamini kabisa I was supposed to be a loser, but I didn't turn up to be a loser because of him. So thank you Allah. Asanteni wote. Roseba, labda una jambo la kusema la kufunga na kuhusiana na Tambaa.
Mpachika pale. Unasemaje Frida?
Amtoe wapi?
Acha utani bwana. Basi mimi naomba nirudishe mic kwa MC.
Nikachekesha pale kidogo kama unakumbuka. Arusha, ehe, ndo mimi nakufuatiliaga sana. Zile picha zangu ziko wapi? Utaniambia baadaye. Basi mimi namshukuru sana. Pia mimi nakufuatilia sana, lakini umesema shemeji hayupo eh? Kipotoshi anatuambiaga kila siku kwamba yeye ndiye. Ni kweli au si kweli? Kipotoshi sema bana, mimi nimekwambia. Usipojitambulisha na kutambulisha, simama ulipo Kipotoshi. Ah, hakuna kitu.
Ya Meena Ally kupo hapa Clouds ni heshima kubwa. Kikubwa tu mimi naona tu tumpigie makofi matatu, tupashe pashe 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 pasha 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 tupashe pasha pasha chama chama chama. Meena Ally bomba si bomba, jembe si jembe. Tutanipa kazi ya uchawa naiweza shoga yangu. Haya jamani, tuendelee kula bisi jamani, kuna donati pale.
Jamani, makofi kwa WATUBAKI. Thank you so much, Alan. Alan pia ni najua yeye anajitoa kidogo, lakini katika mtu mwingine ambaye najua kijana mwenzetu ameinspire vijana wengi ambao baadaye walikuja kuingia kwenye media industry ni pamoja na Alan Skonga. Mnakumbuka alikimbiza sana, sio eh? Pigieni makofi basi. Tupakuliane minyama hapa hapa kabla hatujaondoka hapa duniani. Sudi, karibu.
Yes. Ladies and gentlemen, naitwa Soudybrown, rais wa Wambea, Mbea wa kimataifa kutoka XXL Crew.
Yes, Meena Ally tunapiga naye mzigo pale mjini XXL, na sababu tutakuwa tunakusogelea bidada, usisite kutupa ushirikiano kwa sababu Minya Pio ndio inaanzia hapa. Dada yako, kazeni yako, anti nani, wote hao tukikukosa wewe tutawafuata wao ili tupate labda confirmation ya taarifa fulani fulani za Kimbea. Asante sana.
70. Watu wamepambania ile tishu, haijajulikana kwa namna moja au nyingine. Asante sana. Sasa najaribu kujiuliza tishu ya mchomvu kaka. Kwanza sokoni itafika iko hoi. Make tishu unaifutia kulingana na ulivyo. Ukiwa na hali nzuri kufutia kwake unagusa. Lakini mkubwa, yaani hata kwa nafuta huko nakumbuka haso. Kwa hiyo yani kujikunja kwingi sana. Kwa hiyo Meena, you've been doing this and so real. Endelea ku to inspire na sisi wengine. Keep on doing. I salute you.
Makofi kwa Turuba Turuba, another talent kutoka mjengoni.